KTN.
Ripoti mpya ya ofisi ya kitaifa ya takwimu KNBS inaonyesha kuwa uagizaji wa magari umefika kiwango cha chini zaidi tangu mwaka 2019. Wataalamu wanasema hali hiyo inatokana na kupanda kwa gharama ya uagizaji, kanuni kali na shinikizo la kiuchumi. Ripota wetu Sofia Ali anafafanua gharama halisi ya kuweka gari la ndoto yako kwenye barabara za Kenya kwenye taarifa iliyotiwa sauti na Esther Kironga.
Mnamo mwaka 2023 Kenya iliagiza zaidi ya magari 78,000. Hii ikionyesha upungufu mkubwa zaidi wa asilimia 10.9 kutoka mwaka uliopita. Kulingana na wenyeji, sekta hii si kama matokeo ya mahitaji ya chini. Wanahusisha hili na gharama halisi ya kuagiza gari kutoka nje ambayo wanasema haina chochote isipokuwa mzigo mkubwa wa kifedha. Hivi ndivyo unavyolipa unapoagiza gari nchini Kenya. Kwa kila gari linaloagizwa kutoka nje ya nchi, mmiliki anakusudiwa kulipa asilimia 25 ya thamani ya gari na kiasi kingine kama hicho katika ushuru wa bidhaa kulingana na ukubwa wa injini ya gari hilo. Asilimia 16 zaidi inaingia kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Pia utatakiwa kulipa asilimia nyingine 3.5 ya thamani ya gari katika ada ya tamko la kuagiza, huku ushuru wa reli ukichukuliwa asilimia 2. Ili kuhitimisha yote, asilimia 3.5 itakuwa kwa ada ya tamko la kuagiza. Bado utagharimika zaidi, kwani kuna ongezeko la bima ya baharini, utunzaji wa bandari, idhini ya usafirishaji ambayo inaweza kugharimu kati ya dola 4,000 na dola 7,200. Kwa mfano, gari aina ya Toyota Auris iliyotumika na iliyotengenezwa mwaka 2017 lenye thamani ya karibu shilingi 600,000 kufikia wakati wa ushuru na ada zinaongezwa, jumla ya gharama inaweza kupanda hadi zaidi ya shilingi milioni 1.2.
KRA has been making several adjustments. There was a point where the CRSP of the vehicle was used to determine the calculation. And at some point, the invoice of a motor vehicle was used to calculate the cost of the taxes that the government was levying. So this change in policy, normally it is not predictable. And most of the times, when importers import their vehicles, when the vehicles land at the port of Mombasa, you find that what you estimated as a cost has been adjusted.
Ingawa kuagiza gari kutoka nje kunaweza kumpa mtu magari bora yenye bei nafuu, japo gharama ya kuagiza kutoka nchi za kigeni huleta ugumu wa uagizaji kutokana na ushuru wa juu.
Shukran sana Esther Kirong, taarifa yake hiyo Sofia Ali iliyotiwa sauti na Esther Kirong na taarifa.